Hello guys, more than me never happen. Call me Tinetivani. Ungana nami katika kipindi chetu cha Story Page. Kikubwa usisahau subscribe ili kujipatia vipindi vizuri vizuri sana vinavyoendelea katika chaneli yetu ya YouTube. Leo nitapenda nikwambie kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana, kila lika, kila jinsia linawatesa sana sana sana, lakini hawajui dawa, hawataki kufuatilia peji yangu niwape dawa. Leo nitazungumzia, nataka ujue dawa ya kutibu kikwapa. Kwa siku 3 tu utaona marekebisho. Kama una harufu kali sana kwenye kopa lako, iko tunaitwa kikwapa, unatoa jasho nyingi sana kwenye kopa lako, yani ukivaa tu nguo dakika 2 ishaloana. Mungu wangu, uvae upendezi, unatoa harufu, hata ujipulizie spray gani, harufu inatoka katika kopa lako. Huo ni ugonjwa, sio kitu cha kuzaliwa nacho, wala sio kitu kimeumbwa. No, huo ni ugonjwa mkubwa unaoathiri wadada warembo, wakaka wazuri wanashindwa kupata wachumba kisa hilo janga la kikwapa. Huwa inakuwa hivyo. Chanzo cha kupata haya magonjwa pia ni ugonjwa wa kuambukizana. Oh, iko kikwapa ni ugonjwa wa kuambukizwa. Unavaliana nguo na mtu hata kama ndugu yako, unaona kabisa huyu huyu hana hivi na hivi na hivi, bado unavaliana naye nguo. Huyu yupo hivi na hivi na hivi, ana harufu mbaya. Ana harufu gani? Anatoa jasho jingi, akikaa tu kidogo ana sweat. Wewe usimuone mtu kasweti yani kiusoni tu kasweti, unategemea huko chini, huko kwenye kikwapa yupo na hali gani? Yupo na hali gani? Inatakiwa to think twice. Tuache kushare nguo, kushare vibaya sana, lakini watu hawaelewi. Unakuta eti kisa ndugu yangu namuamini nini, nishare naye nguo? No, hiyo haipendezi. Basi kama umeamua kushare, basi share hata nguo ya chini tu, lakini sio chupi, no, hata suruali, hata sketi, hivyo basi, maana hivyo sio rahisi kuambukizwa. Ila kama mtu ana harufu pia kule chini, lazima tu utaambukizwa. Na sababu zinapelekea kufanya hivyo, nakuta labda mtu ana nguo za kutosha, wanapenda kuazima azima, ameona sijui leo anaenda kwenye party, wamekuja kwa mtu shoga yangu sijui nini, niazime nguo hivi na hivi, kakaenda kakarudi. Unajifanyia ujinga tu, mwisho wa siku unajuta why ulifanya hivyo, kisa starehe. Kama starehe gharama, si ukanunue sasa nguo huwa unavaa, sio kuazima tu nguo za watu, unazima rafiki yako nini, hujui anapita wapi. Kitu kingine basi, nimempenda bebi, nampenda bebi, yupo na kikwapa, basi mapenzi amenipeleka huko, nimempenda kufa kufa, basi ngoja nivae nguo zake tu. Kwa unavaa nguo zake, mwenzio ana majanga yake kwenye kwapa, hata uone. Unakuta chumba kizima kimejaa spray. Wewe jiulize hata why. Sometimes sio kwa utanashati tu anaficha ile harufu, lakini unakuta hata akijipulizia imalizi hata sekunde 5 harufu inakata, inabaki harufu yake ya asili. Anaona haya. Chukulia mfano kwenye haisi. Haisi mnakaa haisi watu wengi sana, mtu akipenua tu kopa lake, mama mama mama, yaani gari zima inaziba pua. Leo nitahitaji niombee dawa. Kuna dawa mbili komesha, yani dawa mbili komesha tu, ndani ya siku 3 tu unaona unaanza kupona. Ya kwanza kabisa ni ukoko wa ugali. Ukoko wa ugali, yani si umemaliza kupika, wengine hawatunielewa. Si umemaliza kupika, umemaliza kusonga ugali, umeloweka sufuria lako vizuri, Umeshaweka sufuria lako basi limelainika. Ule ugali, yani ule ugali unaobaki mle kwenye sufuria, ule ukoko ule, chukua ule ukoko, chukua ule ukoko vizuri, uweke kwenye chombo tu kisafi vizuri tu, maana asilimia nyingi watu wengi wanapika ugali majumbani kwao kutwa hata mara tatu kwa siku, mara mbili, no mara tatu, mara mbili. Kama sisi wengine wenye maisha duni tunapika mara mbili usiku mchana, hadi siku tukipata wale hela ya wali basi tutakula wali. Chukua ukoko uweka kwenye chombo kisafi, chukua kidogo kiasi chake, usugue kwapa. Unaanza kusugua kwapa lile, unalisugua lakini uhakikishe hakuna nywele yoyote kwapani. Hakikisha hakuna nywele yoyote kwapani. Nyoa vizuri, anza kusugua ukoko wako. Anza kusugua ukoko wako. Yaani ukivaa nguo utakuta wenyewe tu umekaukia mle mle, basi unatakiwa uoge. Utapaka asubuhi kama watoto wa shule wanaenda shule, unaamka asubuhi unakuta hujaosha vyombo, chukua ule ukoko, chukua ule ukoko, jipake, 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 jisugue, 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 jisugue sana makopo yote mawili, then nenda shule. Ile mchana ukirudi tena utakuta ugali, chukua, sugua, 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 sugua kopa lako, vaa nguo kama unarudi shule, kama sio mtoto wa shule, kama upo nyumbani unakaa. Ikifika jioni unaoga tena. Ukishamaliza kuoga ile jioni sasa muda wa kulala, usisahau kuchukua tena ukapaka. Paka hivyo hivyo kutwa mara tatu. Kama upo tu nyumbani unaweza kutwa mara nne. Nahisi tumeelewana. Majibu utanipatia. Dawa ya pili ambayo ni ya mwisho kabisa, limao mbichi. Limao mbichi, I think kila mtu anajua limao, anajua kazi yake na anajua kabisa sifa zake, lakini sifa yake kubwa ni kutibu kikwapa kilichokomaa. Chukua limao, kata vipande viwili, sugua kutwa mara tatu, kutwa mara tatu. Limao sugua kutwa mara tatu. Hiyo limao ikiisha tena tafuta ukanunue, sugua kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Yaani utajiona tu mwenyewe. Sasa hapa Dr. Love kanipa dawa, utaona hapa Tinesi, Tinesi bingwa na kwa pia fanya hivyo, utaona majibu yake, utanishukuru. Asante, tukutane katika kipindi kijacho.